Majina naitwa Khadija Khamis Hamdan. Ni mkuu wa kituo cha Asalamu Orphan Center Mpendae Zanzibar. Kituo hichi kimeanza mwaka 2018 kikiwa na watoto 15, 14 wakiwa wanaume na mmoja mwanamke, na sasa tuna watoto 42 tukiwa na wanawake 15 waliobaki wanaume. Kwa kweli alhamdulillah ala kuli hali, tumeanza kituo hichi vizuri na watoto wako vizuri. Takriban watoto wanasoma sasa hivi, wengine wako private, wengine wako government, na takriban wengine tayari wamemaliza form 4, wengine wako chuo. Mmoja tayari tumeshamwozesha mpaka mke na shapata mjukuu hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ujio wenu wa timu ya Yanga Africans. Tumefurahi sana sana kuja kwenu na tuna matumaini makubwa kwamba nyinyi mmeguswa na hawa watoto, ndio maana mmekuja. Kwa hivyo sisi la kusema kubwa hatuna, ila tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie kheri zaidi, na inshallah leo biidhnillah mshinde.
Amen.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa Yanga African. Hii ni damu yangu, maana toka niko mdogo mimi niko Yanga. Sema ile kweli ya sema ule ukweli, ingawa watoto wakiniuliza bibi wewe nani wakicheza Yanga, naambia mimi nitakayofunga ndio hiyo ndio yangu, kwa sababu sitaki wanikere.
Sema mama, sema.
Lakini kusema la kweli, toka nimezaliwa mimi nimezaliwa kwenye Yanga mpaka hii leo. Ndio naambia rais kwamba mimi wengine shawasahau, lakini nilikuwa na buku zima mimi la timu ya Yanga wakati huo, kina Charles Boniface hao, Swaleh Hija ambaye sasa hivi ni Charles ni au waliokuwa kwa zamani zamani nilikuwa nikiwajua sana mwenyewe, nilikuwa naifurahikia sana. Juzi mimi niko Kariakoo, nafikiri ilicheza Yanga sijui na timu gani, sijui ile
Na Simba tukawafunga 5.
mbali ile alifungwa Yanga goli moja, nikamwambia Yanga ana tabia, dakika za mwisho Yanga anafunga. Mimi hata sina wasiwasi, kwani likaa vizuri, dakika ya mwisho Yanga kafunga kwa, nikamwambia kwambia ni bibi. Bibi kumbe unajua we. Basi alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru sana kwa ujio wenu. Sijapata kuona timu kuja hapa, ndio kwanza mmekuja nyie. Kwa hivyo nashukuru sana, karibuni tena, na tunawakaribisha na wengine inshallah waweze kufika hapa kuwasaidia watoto wetu hawa. Hawa ni watoto wetu, wenzetu wameondoka, wametuachia watoto hawa, tuwalee, tuwape faraja, na sisi hatujijui wakati gani na saa ngapi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi, kama tadinu tudanu, kama ulivyotenda ndivyo utakavyofanyiwa. Umemsaidia mtoto wa mwenzio, na wewe Mwenyezi Mungu atajalia utasaidiwa kwa watoto wako kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo inshallah nashukuru sana, Mwenyezi Mungu alipe kheri, na inshallah tutapiga kisomo hapa dua, tuombee dua inshallah leo Mwenyezi Mungu awajalie mshinde kwa ushindi mkubwa kabisa biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi kwanza tunawashukuru kwa kutupokea leo hii katika kituo hiki cha Salam Orphan Center. Kama tulivyotangulia kusema, sisi timu yetu imekuwa na utamaduni na utaratibu wa kuvitembelea vituo vyenye mahitaji maalum, sio tu vituo vya watoto yatima, lakini vituo vyote, vyote vyenye mahitaji maalum. Umekuwa ni utaratibu na utamaduni wa klabu yetu kufanya hivyo kila ambapo tumekuwa tunapokwenda kwa ajili ya shughuli zetu nje ya nchi, lakini sadaka huanza nyumbani. Tumekuwa tukifanya hivyo sana hapa Tanzania na hata Zanzibar inapotokea tumekuja mara zote, basi tumekuwa tunahakikisha tunatembelea vituo hivi kwa klabu yetu kwa kushirikiana na wadhamini wetu chini ya GSM Foundation, na tuna furaha tunapokuwa tupo katika maeneo kama haya, kwa sababu inatukumbusha na sisi maisha kwa ujumla, lakini inatuonesha kwamba tuna dhima na jukumu kubwa kama klabu ya Young Africans kuhakikisha jamii inayotuzunguka nayo inaishi katika maisha na hali za kawaida, lakini kuwapa furaha watoto wetu hawa ambao wanapata changamoto mbalimbali, ili na wao waweze kuungana na jamii kwa ujumla, waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo sisi leo tumekuja hapa kuwashika mkono, lakini pia tumekuja na kitu chochote kidogo kwa ajili ya kuwapa ili na nyinyi kiwasaidie katika kuendesha kituo hiki. Tunatambua mahitaji ni mengi, huduma zinazohitajika hapa ni nyingi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters.
Karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.